Zako tuje tufurahi wote, upate utamu fulani, stress zote zikutoke, tukutane kilingeni, bongo zozo gumzo pote, salama wala kuna matata.
Tarehe 25 mwezi wa 10 2019 nilialikwa kwenda kwenye balozi ya Tanzania hapa Korea. Nilialikwa na Mheshimiwa Masuka ambaye ni balozi hapa. Ni mtu fulani mkarimu sana na mcheshi, anapenda sana vituko, vituko vyangu, fujo zangu, fujoisiyoumiza. Sema nilichokosea, badala ya kumwita mheshimiwa kwenye clip ifuatayo, unakuta namuita mama. Yeye mwenyewe anawaita Watanzania wote watoto wake na wanamuita mama, lakini nilitakiwa nimwite mheshimiwa kwenye clip. Kwa naomba radhi kwa hiyo, mjui ni naheshimu sana watumishi wa serikali yetu. Basi naombeni basi enjoy clip hiyo nilivyoenda kukutana na Mheshimiwa Masuka.
Bongozozo hapa, nimekuja hapo kwa Mama Masuka, nimefurahi sana, nina bahati sana kuja leo. Watanzania wote waliopo hapa wanamwita mama. Huyu ni mama kuku. Tuko tunafuga kuku wa kienyeji, tunamchukua kuku moja tunamwekea vifaranga 60 hivi, tunamuita mama kuku, na huyu ni mama kuku wa Watanzania hapa. Kitu kimoja alichofanya hapa, kuna mradi kafanya, kaingiza hivi kahawa ya Kilimanjaro.
Kahawa. Ndio.
Angalia hapa, kahawa ya Kilimanjaro haikuwepo kabisa, na wameanzisha mradi.
Ndio.
Unachukua hiyo Kilimanjaro kahawa unaweka hapo, unaweka kwenye kikombe, inakuja kahawa tamu.
Njugu za kijani za kahawa zinakuja hapa, zinakaangwa kwa viwango wanavyotaka, wanatengeneza, alafu iko katika supermarkets na inapendwa sasa hivi, inanunuliwa sana. Marehemu Joel na Jonathan Salila wamefanya kazi kubwa sana kupromote kahawa yetu hapa.
Asante sana.
Nakupa zawadi, utaondoka na mfuko mzima.
Asante sana. Hii zawadi nitaenda mfuko mzima, unaona sio mchezo. Ina hapo wimbo, imba tu wimbo wa taifa ndio unapewa zawadi hapa. Ehe, fujo sio misa, na mimi nipo na Mama Masuka hapa Korea, balozi wa Korea.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Hapa ndio kituo chetu cha kufundishia Kiswahili.
Mama Masuka ndio balozi pekee dunia nzima anayefundisha Kiswahili
Lugha yetu inakuwa, itakuwa kubwa, tutashindwa hata kuibeba.
sana. Na mwalimu akiingia tena inabidi aeleze maana ya fujo
Umiza.
isiyoumiza ina maana gani?
Ndio.
Atasema ehe, hiyo fujo maana yake mayhem, isiyo, that is not, umiza, cause pain, causative.
Kabisa. Ehe. Ehe.
Kumbe ningeweza kuwa mwalimu hata mimi mwenyewe. Bongozozo, fujo isiyoumiza. Na ulivyokaa vile inaonyesha unataka sijui kunipa zawadi.
Hiki kitabu kinaitwa Watu Mashuhuri katika Historia ya Dunia.
Aha, kumbe. Nimo. Bado, bado.
Utakuwemo muda sio mrefu.
Okay.
Utakuwemo muda sio mrefu, lakini hii ni project, ni mradi maalumu wa NGO moja inaitwa Kusimama.
Okay.
Hii kusimama manake kuwa pamoja, kwa nguvu moja, kusimama pamoja. Kama alivyoeleza ni kweli, sasa hivi hatukai ofisini, tunakwenda sehemu mbalimbali kuzungumza kuhusu Tanzania. Tuna Triple A, kahawa kutoka Tanzania, Arabica, and Double A kutoka Tanzania.
Triple A ndio kahawa bora ya fujo isiyoumiza.
Kabisa, fujo isiyoumiza, bila kusahau hilo. Na ufuta, kwa watu wanaojua Asia, Asia sio mafuta tu. Katika kila mlo wao lazima kuwepo na mafuta ya ufuta, lakini wakati huo huo katika kila chakula chao lazima watumbukize kidogo. Kwa kweli ninajivunia kuwa na ushirikiano wa karibu kabisa na Bwana Bongozozo, na leo hii ametupa heshima ya kutembelea. Asanteni sana wapenzi wasikilizaji. Bongozozo ni Mwafrika, ni Mtanzania huyu, usione ngozi tu, ndani ya moyo ni Mtanzania halisi huyu.
Afrika, usione ndani Mwafrika. Yaani mimi nashangaa, napita hapo Korea nakuta huu mlima naujua. Huu mlima nishawahi kupanda. Nishawahi kufika juu, na tena mwezi wa pili napanda tena. Nani anataka kupanda Kilimanjaro Bongozozo mwezi wa pili? Baada ya Kilimanjaro Inabidi uende kutulia sehemu moja, kulala hapa, kulala hapa.
Upepo mwanana, marashi ya karafuu,
Ah, raha. Yani Zanzibar raha. Nataka kwenda Zanzibar, Ngorongoro, halafu na Masai wenzangu.
nikaonane na watu wazuri.
Hoi, hoi, afuya magoti yangu jamani, fujo sio pizza.
Aha. Tumetembelewa na ndugu yetu Bongo Zozo, fujo isiyoumiza, Mtanzania halisi lakini ambaye anaishi Uingereza. Lakini huyu bwana amefanya mambo makubwa sana kutangaza vivutio vyetu vya utalii, mambo yetu ya soka na mambo yetu ya kitamaduni ya Tanzania, na anafanya vizuri sana. Leo nimekuwa na bahati ya kukutana naye. Karibu sana bwana Bongo Zozo.
Asante sana.
Fujo isiyoumiza. Bongo Zozo, Bongo Zozo,